Mama, mbona uko mwenyewe? Zamu iko wapi?
Sijui amepitia wapi, maana shangazi yake amesema ametoka muda kweli. Sasa mpaka saa hizi mtoto hajarudi nyumbani. Ukisikia uchokoraa ndio huu sasa.
Isiwe amepitia madrasa.
Madrasa aende bila kula? Katoka hapa asubuhi sana, hata chai hajanywa. Ndiyo maana nilikwambia upike mapema.
Sasa atakuwa kapitia wapi? Ngoja niende nikamwangalie kwa marafiki zake. Yaani shida yake Zamu akitumwa tu, yaani kama kafunguliwa kuku vile. Sasa nikimkuta huko, atanieleza kwa nini anapenda kuzurura. Yaani itamtandika kama mwizi.
Mchawi anaua, mchawi ana huruma, mtazame analia. Mchawi anaua nyie, mchawi ana huruma, mtazame analia. Mama nakula nyama, mama huyo, mama huyo, mama nakula nyama, mama huyo, mama huyo, ona naloga mwana, mama huyo, mama huyo, baba nakula nyama, baba huyo, baba huyo, ona naloga mwana, baba huyo, baba huyo. Mama nakula nyama, mama nakula nyama. Mchawi anaua, mchawi ana huruma, mtazame analia. Mchawi anaua nyie.
Salamu alaikum.
Mimi sio Muislamu mtoto.
Hapana mjomba, hiyo ni salamu tu, ni maneno ya Kiarabu yenye tafsiri hii: amani iwe juu yako.
Sasa mjomba, unanisalimia hivyo, macho yako yanaona mimi Mwarabu? Eleza shida yako, na haraka mimi.
Mjomba, mimi niliagizwa na bibi niende kwa shangazi nikachukue kisamvu. Nimefika vizuri, ila kwenye kurudi njia imenichanganya.
Sasa mimi nikusaidiaje mjomba? Mimi mwenyewe ni mgeni, sina mtu yoyote ninayemjua, na nimekuja huku kumsalimia baba yangu, ila eneo ulotoka si unalifahamu?
Ndiyo, nimetoka Chanika, mtaa wa Msimbazi, nyumba ya mjumbe balozi wa mtaa anaitwa Kumbukila.
Du, e bwana e, sikutegemea kukutana na mtoto wa ajabu kama wewe. Unamjua mpaka mjumbe? Ah, kweli wewe noma, na kupotea sio rahisi. Sasa sikiliza mjomba, pita njia hii, kwa mbele kuna njia pacha, sawa? Ukipita kwenye njia pacha, nyoosha moja kwa moja, kuna bodaboda mbele wamepaki. Ukifika waeleze kama ulivyonielezea mimi. Pamoja mjomba? Yaani wale huwa hawakosi kupajua mahali, ukiwaelekeza watakufikisha nyumbani tu mjomba.
Haya, asante.
Hodi.
Za saizi?
Salama dada, shikamoo.
Marahaba. Wa mdogo wako nimemkuta.
Walda hayupo. Tulitoka nyumba nzima, tumeenda kule kwa mama. Hivyo mimi nimerudi mara moja tu kumpikia huyu mtoto. Kwani kuna shida?
Yaani hivi ninavyokuambia tangu asubuhi zamu alipotoka mpaka saizi hajarudi. Nikajua labda atakuwa yuko hapa.
Hapana, huku tulitoka nyumba nzima.
Basi haina shida, ukimuona utaambia mama yako anakutafuta na urudi nyumbani haraka.
Sawa.
Karibu Yuda mwanangu, maana toka tumalize msiba ndo leo tunaonana.
Shangazi, nimekuja. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani tena hilo Yuda?
Ile siku ile ya msiba kulitokea na sitofahamu kati ya baba na Kevi. Nilipomuuliza baba, alidai kama Kevi alidai akaangalie mwili wa Emi, na alivyoingia anadai eti alikuta mgomba.
Da! Hata mimi nilisikia wanavyorumbana, lakini mimi nilikuwa ndani, hata sikuelewa ni nini kinachoendelea nje. Lakini yote kwa yote, nafikiri Kevi alipatwa labda na wenge, maana hali ya marehemu haikuwa nzuri kabisa, mwili wake uliharibika sana. Si unajua Kevi bado ni mdogo sana, hawezi kuhimili mambo kama yale.
Shangazi, ila Kevi aliniambia kutokana na yale aliyoyaona, aliniambia tufunge, tusali na tufanye maombi, lakini mimi sijamuelewa. Yaani bado ananiweka kwenye question mark. Ila shangazi, ili jambo mimi nilimshawishi na nilimshauri Kevi tumshirikishe baba, akakataa katu katu, na akaniambia kama alishawahi kumwambia ile siku ya msiba akawaita vijana wamfunge kamba. Lakini ushauri wangu mimi niliouona kwako wewe shangazi, wewe ndio mama wa marehemu Emi, tunaweza tukashirikiana tukafanya maombi.
Wanangu, msipoteze muda wenu. Kifo cha Emi ni kama vifo vingine tu. Hata kama itakuwa ni kweli, haitaweza kubadilisha kitu chochote. Kama Emi tushamzika, na mimi nashukuru Mungu, naendelea na maisha yangu.
Sawa sawa shangazi, hata mimi nipo pamoja na maneno yako. Hata Kevi nilimwambia kikubwa ni kumwombea dua tu, marehemu alazwe mahali pema peponi na mambo mengine duniani yafanyike. Ni hilo tu ndio ninokuja kukwambia hapa, sina mengine. Acha mimi niende.
Sawa mwanangu, karibu sana.
Zubeda vizuri tu, ila kila nikitazama kwenye anga simuoni,
Mchawi anaua nyie, mchawi ana huruma.
lakini kimvuli chake nimekishikilia vizuri tu.
Ona naloga mwana, mama huyo, mama huyo. Mchawi anaua nyie, mchawi ana huruma.
Vipi mama, Zamu amerudi?
Unataka kwenda wapi saa hizi? Twende ndani tukasubiri, kama itafika saa 3 hajarudi basi tutalala. Kesho asubuhi tutakwenda polisi.
Mama mwanangu.
Sasa unalia nini? Haujui kama ni vibaya? Futa machozi yako, twende ndani ukaoge, utulize akili yako.
Mama, anawezaje kwenda ndani wakati mpaka sasa sijui mwanangu anafanya nini? Dunia imebadilika mama.
Kuwa na imani mwanangu, Mungu atamlinda.